Tukitambua kwamba haya ni mashindano makubwa, inabidi tuendelee na zile zile tahadhari, kwa sababu kuidharau timu sio kitu kizuri. Lakini ukija kuangalia katika mzani, katika kila kitu, yani kila timu zinavyopambana kuna underdog na favorite. Lakini ukiniambia underdog ni yupi na favorite ni yupi katika hii mechi, nitakwambia bado Simba Sports Club bado ni favorite kwa kila namna, ranking za kafu, ukija kuangalia uzoefu wa wachezaji, mileage, hata mfumo wa kipesa bado uko juu, lakini hata wale historia haiwabebi sana kwa katika haya mashindano. Lakini ni timu ambayo ni changa. Sasa timu hizo changa ni mbaya sana, kwa hiyo tuingie kwa tahadhari. Yes, kwa sababu kila mechi inakuwa na game plan yake. Tuingie kwa tahadhari ili tukamilishe yale ambayo tuliokuwa tunayahitaji, ndugu yangu.
Tunaona kazi kubwa yupo nayo kocha Fadlu. Tunaona sasa kwa sasa Ateba mbele ya Mukwala ni pazito.
Of course ndio maana nawaambia mchezaji anavo, labda niwaambieni msimu ulivyokuwa tunafanya usajili, asilimia ya watu wengi walisema Fabrice Luamba Ngoma hawezi akafanya nini, hawezi akatoboa, yani kwa kikosi jinsi kilivyokuwa kimesajiliwa, majina yanatisha, Fernandez hapo ndo anatajwa mechi mbili za, lakini sasa hivi tunaona Ngoma ni ndo tunamuona ni regular starter.
Ndo anachezesha timu.
Kwa hiyo katika mpira kuna wakati kipindi kinakuwa kigumu kwa mchezaji. Yani kwa mfano mimi ni mshabiki wa Manchester United ambao timu yangu haifanyi vizuri sasa hivi. Kuna striker mmoja alikuwa anaitwa Ruud van Nistelrooy. Alikuwa anafunga sana, akapitia kipindi kigumu takriban mechi 9 hajafunga goli, mechi 9 hajafunga goli. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo tayari unaona kabisa katika mchezaji yoyote linamkuta, lakini mfumo wa kukosa magoli, bila shaka viongozi waangalie jinsi gani ya kutengeneza physicality yake. Leo tunamuona Joshua Budo Mutale japo hajaja asilimia zote, lakini walau kuna some improvement tunaona. Hata tunaona goli alilofunga ni goli kama la Kiulaya Ulaya hivi. Yes, kwa hiyo unaweza kuona Stellenbosch winga mpanzu, winga utamalizia mwenyewe.
Wanasema mrefu anayekuja kuja.
Hii inawezekana kwa sababu kila kikubwa ni kupewa nafasi. Ukipewa nafasi tu utaonyesha. Yaani ukishaonyesha tu. Unaona hata huyu dogo tulimuona namba 50. Nawaambieni kabisa huyu ni mchezaji. Yaani nimemuona tu kafanya tu touching mbili, kapokea, tunaona kabisa huyu ni mchezaji.
Namba 50 ile mgongoni.
Anaitwa Adolf, amevaa namba 50. Yes. Unaona kabisa huyu ni mchezaji. Kwa hiyo kikubwa ni ukipewa nafasi itendee haki. Lakini sasa kocha amempa nafasi Ateba mara kwa mara, ndio maana unaona nakupa nafasi lakini uitendei haki.